Hello my good people, kwaje? Mmeshinda aje? Mi niko poa, niko salama, nashukuru, nashukuru Mungu, at least niko nasukuma maisha. Anyway, my good people, thank you kwa wale wenye mnaendelea kunisubscribe pia, na kama hujanisubscribe pia, kindly subscribe for me. Anyway, my good people, we are here na mambo imechemuka. Mambo imechemuka, ni kubaya. Vita. I did not expect this one, but mimi according to me, vile naona hao wanawake wote wawili wote ni kama hata hakuna mwenye ni bibi ya pasta. Wote ni kama wanapepwa tu kiujinga, wote ni kama wanapepwa kiufara. Maana unaona huyu anasema hapa ni kwake, but huyu mwingine pia ameailetwa hapo, anajua hapo. Na chenye kinafanya hata tuseme huyu si real bibi wa pasta ni sasa after ameelezwa, after ameambiwa the true side of this pastor, mbona anajam? Mi hata ndio nashangaa, mbona anajam? Mbona anasikia vibaya? Sasa wameanza kurushiana pasta. Pasta amekaa mpira, mpira gani ile watu wanarushiana? Amekaa mpira, mmoja anashika akirusha na yule anapokea anarudisha. Saa hii hakuna mwenye anamtaka. Ampia ni pasta wako, ni wako, si wangu, ni wako, si wangu, ni wako. Anyway, mambo ni mengi, hii ni maajabu. Saa hii sasa hakuna mwenye anamtaka pasta. But ni kama hao wanawake wote wamedanganywa, hakuna true wife of pastor hapo. Hata huyu mwenye tulikuwa tukisema ati ni pipi ya pasta, ni pipi ya pasta, ye pia ni kama ako tu hapo na ameletwa tu kama huyu mwingine mwenye amepatwa tu hapo akapebwa pebwa tu. Na huyu pastor is not a real pastor, huyu si pastor mzuri, maana mnaona vitu zenye anafanya, they are not good things. Alikuwa ametumana boxer ya Officer Jared, but zingine zimepatikana. Hizo zenye sasa wameanza kuambiana hii ni yako, hii si yangu, hii ni yako. Na hiyo ndio ilifanya mi nikasema kuwa hata huyu mwenye tunasema ni pipi ya pasta si pipi yake. Maana mbona after ameelezwa, after ameambiwa madhara ya huyu pasta na vitu zote zenye anafanya, ndiye ameanza kupekua, ndiye amepatana na mambo ingine, amepatana na boxer zingine, suruali zingine, ameanza kukataa si zake. Meaning alikuwa kwa hiyo nyumba na ajui hata ni nini inaendelea huko, ajui ni nini iko hapo. Yeye ako tu kwa hiyo nyumba, amekaa tu, bora tu ako kwa nyumba, anajua tu mimi ni wewe ni bibi ya pasta, bora tu ako hapo, anajua yeye ni bibi ya pasta. Meaning hata yeye ni kama amekuja hapo, hajakaa hata kukaa. Maana huwezi niambia mtu uko kwa nyumba, kwa hii nyumba yenye uko umeishi hapo, uko hapo unalala, unaamka, umeishi hapo. Maana ana claim that we kaa tu kidogo hivi utaona watoto wangu wakikuja, lakini hata hao watoto hatukuona. But mi chenye nasema, the reason why nasema huyu naye pia ni kama amekuja hapo, kama hata ni hiyo siku, huwezi kaa kwa nyumba, uishi kwa nyumba, haujui nini inaendelea. After ndo unaanza kusema hata hii si ya hapa, si ya hapa. Ye pia amebebwa na amewekwa hapo. Anyway, mambo ni mengi, maana pasta mwenyewe ni kama anataka kupotea. Maana amemruka kwanza, anamwambia wewe ni nani? Mimi sikujui. Na hata hapa kitu chenye tunataka ni ngumu sana hata kupata. Mi vile naona the way things are going, ni tuombe sana, ni tumuombee Officer Jared aweze kupata ngani yake, maana hata huyu pasta mwenyewe hataki hata kukuja na anajua, maana huyu akimwambia mimi nimekuja niko kwako, anamuuliza uko kwangu ya, hata kama amemdanganya akamwambia amekuja na rafiki yake ama na ndugu yake, but anajua amekuja Ashafika kwake, amepatana na huyu mwanamke mwingine mwenye alikuwa ameacha hapo. Sasa hapo hata kukuja ni ngumu. Ni ngumu sana akuje hapo. Maana anajua kama amekuja hadi kwa nyumba, ako kwa nyumba ananiambia niko kwako kwa nyumba. Meaning wamepatana na huyu mwanamke mwingine mwenye alikuwa ameacha hapo. So kwa akili yake pia anaona ni kama kumechemka. So Senior Dave ni mtafute location nyingine. Ama mumwambie, awaambie mahali yako, ambie huyo msichana wake mahali yako, mumfuate pale. Maana mkiendelea kukaa hapo mtakaa, naona mkimngoja sana. Hapo kukuja hakuji. Ni huyo msichana amsweet talk, amuongeleshe vizuri, amwambie basi nakuja peke yangu, sitakuja na mtu yeyote, tuone kama anaweza sema ukweli ako wapi. But ni ngumu. Sioni kama atasema mahali yako. Maana anajua saa hii anatafutwa. Anajua saa hii anatafutwa na chenye anatafutwa nacho anajua. So ni ngumu sana aweze kuambia mtu mahali yako. So guys, I'm telling you, hapa mambo ni magumu. Things are becoming worse. Sijui sasa hii ya Officer Jared nao ni ngumu sana. Maana kumpata imekuwa ni ngumu. Not unless they start tracing that phone of him. Hiyo simu ya pastor waanze kuitrace tu waona ako wapi. Ama waamue tu waende hadi kwa hiyo kanisa. Waende tu na Biblia kabisa, akiwakujie na hizo mambo zake wamuombee aokoke. Juu sasa wakikaa hapo mtakaa hapo Senior Dave, mtashinda hapo mlale muamke na akose kufika, mtafanya aje? The main thing ni kumfuata, muone mahali hata kama ni kwa hiyo kanisa, juu kanisa naye haezi kosa kukuja, maana hapo ndo anafanyia mambo yake, hapo ndo anafanyia mazingaombwe yake, na mnajua hiyo kanisa si kanisa real. Hiyo ni kanisa na iko na mambo yake ndani. Na huyu ni pastor na ako na mambo yake ndani. He's not even a true pastor. Maana hakuna pastor mwenye ni mtrue, mwenye atafanya, mwenye amechi ni pastor na ako na uchawi wake anafanya. Maana hii yake ni kama ni uchawi. Naambia aje mtu, we nenda uniletee boxer ya mzee wako, nitaipaka mafuta. Mafuta gani? Mafuta gani haya? Yeye pia ni mchawi huyu. Huyu na kina Chambe, kina Mavingumu ni kama they are all the same. Yeye zake pia ni pasta mchawi, hata anastahili kuitwa pasta mchawi. Maana vitu anafanya ni vitu za kichawi, ni vitu za uchawi. So anyway, Senior Dave, naona ni ngumu even after kujifanya mgonjwa, kuumwa na minyongoro, bado minyongoro haijasaidia. Even after kufanya nini, bado mambo imechemka. Hatujui kama huyo pastor anakuja ama hatakuja, lakini the aim is to look for that pastor. Ikishindikana hata afuatwe hadi mahali yako, maana kumpata ni rahisi, maana simu yake bado it's on, bado anafanya communication. Unaweza track that phone, iwaambie mahali yako, you go mtafute sasa, maana hii akianza kujificha ficha hivi kujitokeza ni ngumu. Ama next minute ni simu atazima, sasa tutampata wapi? Anyway, take action. Siacha tuone, tungoje tuendelee kuona, but we hope for the best. Anyway, my good people, let's continue praying. Pray also for me. Nami pia nawaombea na ninawapenda sana.